Bana vipi mwanangu?
Fresh.
Ah, mume kama mume. Ili jina bwana unafanya sisi wengine tunashindwa kulitamka ujue mwanangu.
Nisikize nikwambie kitu.
Unatuzidi ujue, unafanya sisi tunashindwa kulitamka ile.
Mimi unaongea na mshabiki ambaye mwenye mke katika Tanzania hii. Mshabiki ambaye alioa.
Wengine hawana haki.
Nani ameoa?
Hajaoa wengine?
Nitajie mmoja tu, nani?
Yaani akina mwalimu Yanga hajaoa.
Wauni wote.
Wewe?
Mwalimu muuni, Kisugu ana mke.
Ah, Kisugu ana mke bwana. Ameoa.
Mtu unatakiwa uoe na mwanamke uje naye Benjamin Mkapa tukuone mkeo.
Ah.
Na mpira haujifichi, ni mchezo wa wazi, na mke pia alikadhalika ni mchezo, ni sehemu.
Kwa hata Mzaramo hajaoa.
Hakuna leo mshabiki hajaoa, wanaishi na wanawake.
Kasi milioni hajaoa. Bwana, umri unaenda wazee wale. Ila hawajaoa.
Hawajaoa. Mshabiki alioa ni mimi tu, mshabiki nilioa.
Wanasema hawaonyeshi. Wanasema wake zao ni mapambo ya nyumbani.
Hapana, hapana, hapana. Sifa ya mwanamke kumuonesha mbele za watu kwamba umemshika hapo unatembea naye.
Kwamba huyu ni wangu.
Huyu ndo mke wangu, dunia nzima inajua.
Naringa.
Jamani, mimi nasema kwamba nimeoa, dunia nzima nasema nimeoa. Kwa hiyo kama unanitaka na wewe inakuwa shauri yako, lakini nimeoa.
Okay. Yu wapi leo?
Mke wangu tuna mtoto mdogo. Si unajua mtoto wa pili mwingine mdogo.
Ai! Sana mwanangu. Safi sana.
Asante kwa hilo, nipo vizuri kwa hilo.
Ah, safi sana.
Haya ni
Maana Dube akifanya wewe unafanya nyumbani.
yes. Yes, yes.
Mambo mazuri. Leo umeiona bwana, gusa achia twende kwao 4G nyingine ugenini. Mambo namna gani?
Ile inaitwa gusa achia twende kwao.
Hatari hiyo.
Na kama jana ungikosa goli la mama ni bebe, tulikuwa leo Christmas tunaongoza ligi.
Ai! Mama nani tena huyo?
Kuna watu jana walifanya mfigisu figisu, mtu anakatwa Jangwani, penalti inawekwa kule baharini.
Acha utani.
Sasa nikwambie kitu kimoja. Prince Mpumelelo Dube ana goli 5 ndani ya mwezi mmoja, ana goli karibia 6, klabu bingwa moja na katika ligi yetu goli 5.
Falme.
Huyo ndio Prince, eh? Mtoto wa mfalme, si ndio? Hajalogwa kwa sababu nguvu ya kimungu hajalogwa bado.
Dube ambaye hajarogwa huyo.
Yes, huyo ndo Dube. Alafu kuna watu wale vizabina vizabina. Leo ni tarehe 25 mwezi wa 12.
Sahihi.
Leo ni Christmas.
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Huruma.
Wilson Oruma.
Alisema kocha wetu ataondoka kabla ya Christmas.
Mzee wa Jambia huyo. Bwana tumsikitikie.
Sasa leo ni Christmas, tusikitike kidogo.
Aibu anaiona yeye.
Alafu amuogope Alikamwe. Alikamwe ana makarama, si unajua? Ogopa mtu anayevaa mawani, kwa sababu ananunua yale mawani kwa gharama kubwa ili akuone wewe.
Hivi eh? Sahihi.
Alafu sasa unashindwa kumheshimu vipi?
Okay.
Muogope mtu wa namna hiyo, eh? Ananunua mawani kwa gharama kubwa ili akuone wewe.
Kwa tumwambie Huruma Ramovic anadunda na amekula Christmas Dodoma.
Nikwambie kitu, umemwona Ramovic? Atakula Christmas, atakula Idi, atakula Christmas, atakula Idi.
Hivi eh?
Na 9 Desemba itamfikia, 9 Desemba itamfikia. Yaani kila sikukuu itakuwepo hapa.
Atakwepo tu.
Huyo ndo Said Ramadhani.
Ah, Said Ramadhani.
Yule Said Ramadhani.
Kali hiyo.
Ameslimu yule, anaitwa Said Ramadhani. Ni Mjerumani mwenye akili peke yake.
Wewe.
Yule ni Mjerumani mwenye akili. Sasa tunakuzungumzia sasa soka letu. Lagusa achia twende kwao.
Kampu laonekana Jamhuri hapo.
Yes. Umeona wachezaji hao? Nilikwambia kwamba hakuna camp Afrika Mashariki camp bora kama ya Yanga Africa. Avic Town wewe ni mwendaji sana Avic Town. Ni camp ambayo imesheheni ma swimming pool, nyumba 2000 zipo pale. Kila mchezaji akikaa nyumba yake ana uwezo. Kibwana Shomari akaweka kiatu hapa, t-shirt pale, simu pale, na mchezaji mwingine anakaa hivyo hivyo, maana nyumba ziko 2000. Kwa hiyo kwamba ni camp ambayo ukiacha Real Madrid inayofuata katika dunia ni Yanga.
Baada ya Real Madrid inafuata Yanga Afrika hiyo.
Yes, inayofuata ni Yanga Africans.
Kwa kuwa na kempu hatari hiyo.
Yeah, kuna uwanja wa kuchezea pale upo, kila kitu kipo pale, au sio? Sasa unashindwaje Yanga hii kuchukua ubingwa back to back hata mara 20? Kama Simba unavyomzungumzia yeye, amecheza mechi 14, penalty 12.
Ai.
Huyo ndo Simba.
Mnahesabu.
Si tunaenda na data, si hatubabwaji.
Sahihi. Ni sahihi.
Sasa kama mtu ana mechi 14, penalty 12.
Wastani wa kila mechi.
Dodoma Jiji wastani wa penalty moja kila mechi, na mechi zingine zilikuwa ngumu amepata kwa matokeo ya dakika 99, dakika 2000 anayewekwa penalty. Kama jana si dakika 900 zile. Mpira unaisha penalty. Mpira unapigwa penalty, refa anamaliza. Na ndio maana itatusababishia timu kama Simba ipigwe siku nyingine hata na mabomu. Kwa sababu alivyowafanya Waarabu pale, ina maana kwamba amewasababishia kwamba vurugu na mpira umeishia hapo hapo. Je, anapoenda huko itakuwaje?
Hiyo ndo acha tuache habari za Simba ovyo ovyo, tuachane navyo ovyo ovyo.
Wana mechi tarehe 28 Singida.
Achana nao. Achana nao, wanafungwa.
Uko Singida?
Wanafungwa. Mimi naeka nyumba.
Wewe
Wewe weka tairi la gari okota tu pembeni pale.
hili la kokota tu hili.
Wewe okota tairi la gari bovu, mimi naeka nyumba. Simba anafungwa.
Simba anafungwa na Black Star.
Yes. Na nyumba yangu iko Bunju. Nataka nikupeleke. Mimi naeka nyumba, wewe weka tairi la gari. Ila tairi la gari uliokote hilo.
Tarehe 28 hiyo.
Umesikia? Tarehe 28 anafungwa Simba goli 2, tarehe 29 mimi namfunga mtu goli 7.
Pale Fountain Gate huyo.
Si unanielewa? Tarehe 28 Simba anafungwa goli 2, tarehe 29 mimi namfunga goli 7.
Alafu nyie wale kileleni.
Hii ndio Yanga African ambayo Yanga sasa hivi ina mechi 3 mfululizo ina goli 11.
Hii ni hatari bwana.
Hicho ni kimbunga. Yaani hicho ni kimbunga. Mechi 3 goli 11. Prince Mpumelelo katika hizo goli 11 ana goli 5. Ana assist 1.
Ni balaa sana huyu jamaa.
Huyo ni Dube ambaye hajalogwa.
Hebu tumzungumzie Stephane Aziz. Mwanzoni watu walikuwa wanamzungumza zungumza, lakini hizi mechi kadhaa hapa kama leo hatari leo.
Unajua kwamba sitaki nikwambie mengi, watu wanaihujumu timu yetu walikuwa wengi sana walikuwa wanaihujumu timu yetu. Sasa tumerudi upya. Unajua hata nyoka sometime ili awe na sumu mpya inabidi avue gamba. Na lile gamba unavolivua lile nyoka anasikia maumivu, wewe hujui tu kwa sababu anavua lile gamba, anatoa. Hata kama kuna ngozi fulani unaibandua utasikia maumivu.
Anapata nguvu mpya.
Lakini anapopata pale anakuwa na sumu mpya. Kwa hiyo Yanga hii sasa hivi ina sumu mpya. Iko vizuri sana ninavyokuambia. Kwa Aziz Ki unamwona ametoa assist, Aziz Ki amefunga goli, Aziz Ki yuko fresh, mashuti yake sasa hivi anajaribu, anapiga, anakwenda, anapiga, anakwenda. Kwa hiyo mpaka tunapokutana na mtu ambaye tumemfunga mara nyingi kuliko timu yoyote duniani, tunaweza tukamfunga 7 kwa mechi moja na tukaweka mabango kule juu.
Saba tena.
Hivyo unamjua hivyo unajua Yanga kwamba timu dunia nzima timu aliyoifunga mara nyingi ni Simba, unajua?
Ile zilikuwa saba mechi mbili, itakuwa moja. Ni kweli. Nimekutana kutana sana.
Ndio namtandika kila akija namtandika.
Kwa sababu kama msimu huu tayari mara mbili. Ngao ya jamii wa.
Namtandika. Alafu kwamba kitu sichokijua kwamba sisi na Simba ni kama Adamu na Hawa. Mimi ni Adamu, Simba ni Hawa. Kwa sababu wale, yani ukitaka nikuzalishie kwamba wale ni Adamu ni Hawa, wale wanaitwa Simba Queens.
Ametoka ubavuni kwako.
Yanga Princess. Tukija upande wa wanawake tu, Simba Queens, Yanga Princess. Yani Queens ndo anamzaa Princess. Yani Queens ni mwanamke, Princess ni mtoto wa mfalme. Si ndio?
Mtoto wa kike wa mfalme ndio princess huyo.
Mtoto wa kike wa mfalme. Amezaliwa na huyu princess. Huyu nani Queens ambao ndo Simba.
Ndio amezaliwa na queen. Sahihi.
Na hilo jina walianza tangu wenyewe kabla hajakuja jina la kike. Walikuwa wanajiita hivyo.
Ba tu.
Na kutafsiria tu Simba kwamba sisi kila kitu tumewazidi.
Mmewazidi kila kitu.
Na ndio maana hata Yanga sasa hivi na parking ya magari pale Jangwani. Simba hata sehemu ya kuweka baskeli hawana.
Kule sio wamekodisha jengo lao pale, wamenani
Umekodisha eh? Klabu inakodishwa vipi kama vile vyombo vya muziki?
nani wamefanya jengo la biashara.
Biashara ipi?
Wanaingiza mapato frame.
Wao wenyewe wanafanya, wao wenyewe wanakaa wapi?
Wenyewe wako Masaki.
Eh?
Wenyewe wako Masaki. Msasani kule.
Msasani wanauza nini?
Sasa ndio ofisi zao zilipo.
Ofisi mimi nakuzungumzia klabu, ofisi unauza baskeli.
Klabu si ndio pale wanapata mapato? Kuna duka lao tu moja la jezi, kwingine kote kule kuna frame ambazo wanaingiza kipato.
Klabu yani hizo ndo Simba ambayo imevurugika, tuiache. Niulize swala la mpira eh.
Imechanganyikiwa. Tumalize na hili la mwisho.
Yes.
Wenyewe wanasema kule kuna clean sheet 10. Wanasema wanatamba na kipa wao. Huku tayari nimeona Diarra mpata kidogo majeraha.
Nisikize nikwambie kuna kitu kimoja. Kwa wanaobeti watanisikiliza. Yaani mtu akibeti katika timu 10, anabeti timu 10, Muhindi anaomba wewe ukosee timu moja. Ila wewe unaomba Mwenyezi Mungu upatie timu zote 10. Hivyo atampa nani hapa? Muhindi anaomba Mungu, bwana mimi naomba moja.
Moja,
Wewe unaomba mimi naomba 1, 2, 3 mpaka 10.
tatu mpaka sahihi.
Mungu ampe nani? Si yule mwenye moja. Ah, sasa nakuja hapo hapo.
Mungu anamtaka mwenye moja.
Sipotezi swali lako. Wale wanasema wana clean sheet 10, si ndio? Si ndio? Dube kafanyaje juzi?
Balaa.
Hii inaitwaje ile?
Hat-trick.
Sisi tuna atitiki ndio habari ya mjini.
Na ya kwanza ya ligi kuu.
Atitiki moja ni habari ya mjini kuliko wewe mwenye clean sheet milioni.
Mimi nakushukuru sana.
Na asante sana.
Tukale nyama sasa. Haya.